Yawezekana hata na wewe ni mwanamke ambaye unajiuliza swali hili kwamba imekuwa ni nilitumia njia za uzazi wa mpango labda kijiti au sindano, na nilivyomaliza nikawa sipati hedhi, nikaenda hospitali au nikaenda pharmacy nikapewa dawa, nikaambiwa nikitumia nitapata hedhi. Sasa imekuwa unatumia unapata hedhi, ila ukiacha kutumia dawa ile hedhi inakata. Hapa kilichopo ni kwamba pale unakuwa unapewa vidonge ambavyo vinakwenda kukusaidia kupata hedhi au damu ambayo aidha haitokani na upevushwaji wa yai. Ndio maana unapoacha kutumia dawa unashangaa hedhi inakata. Kwa hiyo ukishamaliza kutumia hizo njia zako za uzazi wa mpango unazozifahamu wewe, hakikisha unafanya detoxification. Hii inakusaidia kwenda kuondoa vile vichocheo ambavyo vinapatikana katika zile njia za uzazi wa mpango ambavyo kikawaida ndo huwa vinakwenda kinyume na utaratibu wa zile homoni za uzazi ambazo zinaratibu hedhi na mfumo wa uzazi kwa ujumla. Kwa hiyo usipofanya detoxification, basi fahamu vile vichocheo vinakuwa vinabaki katika zile homoni zako za uzazi au katika vile vichocheo vyako vya uzazi na kupelekea kushindwa zile process za zile homoni kushindwa kufanyika kiufasaha. Kwa hiyo yawezekana unahangaika na tatizo hili, basi fahamu suluhisho lipo, ni kufanya detoxification, alafu ukapata dawa za kubalance homoni na ukarudi katika hali yako ya kawaida. Endelea kunifuatilia ili ujifunze zaidi.